Misery. Ukikuwa na uadui na mtu mwingine, moyo wako unakuwa aje? Tuseme kila mtu ambaye uko naye hapa kwa kanisa mmekosana, hiyo siku utakuja moyo ukuwa aje? Umeghadhabika, si ndio? Umekunjamana, eh? Haujui hata utaambia nani kile ambacho unapitia katika moyo wako. So you are in misery. Unakaa tu ukiwa umenuna. Sababu gani? Sababu ule mwingiliano, ile unity ishavunjika. You have no one to share with. You just suffer in misery. So also we will know about the cases of side effects of self-righteousness and ways to prevent. So on the result of self-righteousness, it brings obstruction of cohesion, brings up dispute and misery. What is self-righteousness? Hii haki yangu ambao watu wengi wanasema haki yangu, nataka haki yangu imekiukwa. Hii haki yako ni gani? That is thinking I'm good and right obstructs cohesion and brings up dispute. Kuna watu wanakuanga na msimamo kwamba lazima kile ninasema kiwe ndicho outstanding, si ndio? Msimamo wangu ndio ulikuwa mzuri. Hata mkiwa kwa mkutano mna deliberate mfanye nini, mfanye nini, msuluhishe shida fulani, huyu mtu hawezi akafuatia msimamo wa wengine ama mtazamo wa wengine, anakuamilia tu kwa msimamo wake. Na hata mkimaliza huo mkutano anaenda akisema mi venye nilisema ndio ilikuwa the best. So huyu mtu anajiisolate na anakuwa kando kuona kile ambacho umesema kikifanya nini? Kikianguka. Watakuja kunitafuta, si ndio? So huyu mtu anaishi na moyo gani? Moyo wa kufikiria I'm good, I am right. And this heart, huu moyo pia unakuwa hata katika, unaenea hadi katika familia zetu, mke na mume, si ndio? Mke na mume wanabishana, hey, my dear, let's do this. Hey, hapana baba fulani, mi naona hili ndilo nzuri kwanza. Je, nyinyi mnakuwa na ubishi kama huo ama ni kwangu peke yangu? Kwetu tunakuwa na kuconflict hapa na pale, especially kama tunataka kufanya kitu fulani, a step we want to make, and I say this, my wife says this. So kama atasema hivi na mimi niseme hivi na kila mtu ainue msimamo wake na hakuna mwenye anataka kufikiria undani wa wazo ya yule mwingine, then itakuwa na nini? Vuta ni kuvute, si ndio? Vuta ni kuvute italeta nini? Hata kulala hiyo siku hatutalala pamoja, si ndio? Mpaka nikubali labda vile alisema ama yeye akubali vile nilisema, si ndio? Hiyo siku unafikiria kutakuwa na furaha katika hiyo familia? Hakutakuwa na furaha, si ndio? So inahitaji hata kama kunao opinion different, lazima zikuje pamoja. Sawa sawa. Lazima kuwe kuna mmoja atakaye kana haki yake. Naona kweli hivyo umesema ndio the best. Wacha tufanye hivyo umesema. Sawa sawa. So kukikuwa na kuachilia opinion, then we can have a meeting place. Sawa sawa. So when married couples fight, they only insist on their own right thoughts. Their own right thoughts. Hey, yangu ndio mzuri kuliko yako. Hey, unajua ile time nyingine tulifuata wazo lako, ona matokeo vile ilitokea. Unaona kila wakati ukitoa proposal tunaanguka. Unaona kila wakati ukifanya hivi tunakuwa waku kuhangaika hapa na pale. Unaona? So kunakuwa na mabishano, lakini on the same note lazima kuwe na makubaliano ndio kuwe na progress ambayo Kuna progress itakuwa made. We have one case ya couple. This is a very true story. Mwanamke huyu alikuwa ana watch TV. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ana watch TV. Alipokuwa na watch, alikuwa ameshinda the whole day kwa nyumba, alikuwa na watch TV na bwana yake akaweza kutoka kazini jioni akakuja. So alipokuja kwa nyumba, wanaume vile mnajua ni kwamba wanataka kujua kumeshinda aje, news, si ndio? Kumeshinda aje. So akakuja akaambia mke wake, hebu toa hicho kipindi una watch, to watch news kidogo, tutarudi urudi kwa kipindi yako tukiwatch news. Lakini mke akasema hapana, hiyo kipindi ndio my best na sitaki kuachwa na hiyo episode. So kukakuwa na mabishano. Ni nani alinunua hiyo TV? Ni nani baba wa hii nyumba? Nani anapaswa kusema kwa hii nyumba? Sawa, kukakuwa na mabishano. Lakini ni nani ameshika remote? Ni wife, si ndio? Amwambia over my dead body, kama nitakupea hii remote. Hii remote siachili. Hii kipindi lazima ni watch iishe. So kukakuwa na mabishano. Kulipokuwa na mabishano, kukawa na arguments, kukakuwa na vita sababu ya remote. Wanajaribu kupokonyana nini? Remote. Wakapigana. Na walipopigana waliweza kudivorce. Imagine from remote kupigana, lete remote, badilisha hiyo kipindi, weka news, wakaanza kupigana. Kupigana kukadevelop. Kumbe hata si kupigana peke yake. Mimi siwezi kaa na mke ambaye sitamwambia, hata mimi siwezi kaa na bwana ambaye hawezi nisikiza. So finally, twende tukasaini hizo divorce letters. Kwani unafikiria uliponioa, uliponipata mimi sikuwa na mahali kwingine, sikuwa na mtu mwingine? Mabishano ikaendelea kuwa makubwa na ikakuja kufika mahali ambapo kuna kuachana, na si kuachana for a short period, ni ile ya kusign divorce letters. Bwana Yesu asifiwe. From what? A very small thing. So they got argument and eventually got divorced. They knew within that I should not do this. Wanajua ni kweli hatupaswi kudivorce, hatupaswi kupigana. Kuna ule moyo ambao ni mzuri ndani yao, haki hatupaswi kuwa tunafanya hivi, lakini wanajikuta wanafanya. But because they could not throw away their pride that they thought they are right, then they separated. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda kufanyia watu wengine counseling, married couples, zile vitu trivial wanashindangwa kukuambia, hey, tulipigania remote. Unafikiria ukienda kuwauliza mlipigania nini, unakuta tu wameweka vichwa chini, si ndio? Hakuna mwenye anataka kuanzisha aseme tulipigania hiki. Wengine wanaficha tu, wanakuambia ni huyo mke wangu anakuanga kichwa ngumu sana. Ni baba fulani asikiangi, si ndio? Na watataka kuwaambia tulipigania hiki. Bwana Yesu asifiwe. Our senior pastor siku nyingine akatupea story ya a couple yenye ilipigania, walikuwa na wedding. Walipomaliza wedding yao, unajua kwa wedding mnaletewa gifts, ndio? Kuna gifts za kutoka kwa kina msichana, kuna gifts za kutoka kwa kina mvulana, the bridegroom. So mnapomaliza wedding mnakuwa very tired, mnaenda mnaweka hizo gift mahali. So the following day ni kufungua nini? Gift, si ndio? So walibishania hii, tufungue za upande gani kwanza? Hapana, tufungue upande wa kwenu. Hapana, tufungue upande wa kwenu. Ah, pa, pa, pa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ya kupigania? Wewe unaweza sema hapana. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unainua moyo wako zaidi ya moyo wa mwingine, then kupigana ni rahisi. Wengine wakaoa vizuri, wakaoa wedding very very holy matrimony, eh?
Walipofika kwa ndoa, mmoja ni kama alikuwa ametoka kwa familia maskini kidogo, mwingine alikuwa ni masonko, si ndio? So walipo meet, unaona ile toothpaste, mmoja ako na mic, toothpaste inapaswa ifinyiliwe kutoka pale mwanzo pale chini, iende ikifinywa ikifinywa ikifinywa, iishe vizuri, honorably, sawa sawa, iishe kabisa. Lakini huyu mwingine naye akichukua toothpaste anaifinyia kila mahali. So baba fulani, kwa nini unatumia toothpaste vibaya? Vibaya aje? Si inapaswa ifinyiliwe kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa ifinyiliwe kutoka wapi? Kutoka chini. Na yeye anaona kwamba inapaswa ifinyiwe anywhere, si as after all siko kwa container moja. Hata ukifinya juu, ukifinya chini, ikiisha imei. Lakini pia hiyo pa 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 pa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapigania kitu kidogo, lakini hata kama hakuna ukubwa na udogo, hatupaswi tupime mambo haya kwa ukubwa na udogo. Hata ukiletewa kesi kama hiyo, usiangalie vile ni ndogo ama vile ni kubwa. Jua kuna shida ndani. Jua kuna shida gani? Ni watu ambao wanapenda kushikilia msimamo wao. Hiyo ndio shida. Shida si kile wamepigania, shida ni misimamo yao. Wako na ile inaitangwa they are staunch. Eh? Ni watu ambao ni very staunch. Sawa sawa. Kwa mindset kuna another tribe, two tribes zilikuwa zinapigana. Time and again wanapigana. Na ile vita ambao walipigana wakakufa 11,000 people, walikuwa wanapigania kitu kidogo sana. Unajua ni nini walikuwa wanapigania? Walikuwa wanapigania which side of the egg should you crack. Ukitaka kuvunja yai, utalivunja side gani? Ni ile the sharp pointed ama ni hii ingine inakuwa flat? Yai, wewe unaivunja na side gani? Chalidi, you sell eggs. Unapogongea customer yai, unapiga ile side iko nyembamba, the sharp pointed, ama unapiga hii ingine ya nyuma? Huyo ni wa katikati. Sawa sawa, huyo ni wa katikati. So one tribe ilisema, over my dead body, hatuwezi gonga yai upande ambao uko sharp. Si tunagongaga upande ambao uko sharp. Hapana, hata kutuambia nini hatuwezi. So they started fighting. They fought and fought and fought, 11,000 people died. Kwa sababu gani? Sababu ya msimamo, si ndio? So Christopher Columbus, the great adventures man, alipoenda nchi ile alisema hawa watu ni wandogo, they are people who are very small and they are fighting over small things. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama watoto wakipigania kitu kidogo, lakini hata kama hicho kitu ni kidogo, ni nini inawafanya wapigane? Ni hicho kitu ama ni moyo wao? It is their heart. Bwana Yesu asifiwe. It is their heart. So you have to start realizing that what brings conflict even in church, what brings conflict in our relationships, those who are in relationships, those who are in marriages, what brings all this? It is not the magnitude of what is ahead of you. Si shida yenye iko mbele yenu. Mnaweza kuwa mna kishida kikubwa mbele, lakini hiyo shida si yenyewe inawafanya mpigane. Kile kinawafanya mpigane ni moyo wenu hauko pamoja. When your heart is together, when your heart is one, then hauwezi ona weakness za yule mwingine, hauwezi ona weakness za yule mwingine, mtaona shida ambayo mnapaswa kukumbana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mkikuwa married na you esteem the other person and the other person esteems the other person, then you can't see weaknesses. You can only see, hey, Mungu tu Alitupenda, akafunikia makosa ya huyu, akafunikia makosa ya yule mwingine. Nilipompenda sikuwa naona makosa, lakini saa hii venye tuko kwa nyumba, I can point this, I can point that. Why? Jicho lako limefunguka vibaya. Sawa sawa. Kwa nini unaona mwingine ni mbaya? Sababu wewe unajiconsider wewe ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaona mwingine afikiri vizuri? Hii ni kama nilioa mume hata ajui kuchora. Wengine wakipandisha ghorofa, yeye anapandisha masuruali, si ndio? Eh? Kwa nini unaona mume wako ako hivyo? Ni kama nilioa mke si mzuri. Wengine wakipika chakula kizuri, yeye anapika mashakura. Kwa nini? Sababu you consider yourself better. But when you consider that I'm graced, she is also graced. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko moja tumalize. We will talk more and more. There is a verse in the book of Proverbs chapter 10 verse 12. Nataka tuisome wote tumalize. Niletee na Kiswahili na English. English inasema, hatred stirreth up strifes. Strifes ni nini? Strifes ni ubishi, mabishano, mapigano, kung'ang'ana. Kwa nini watu wanang'ang'ana? Ah, unachukia mwingine. Huyu mtu bwana ni kama afikiri vizuri. Huyu mtu ni kama haoni chenye najaribu kumuonyesha. Nitaishi kuelekeza mtu mpaka lini? Unaona? So you develop hatred towards that person, si ndio? Then that brings strife, mavutano, ubishi. Sawa sawa. So if hatred dominates your heart towards somebody, if hatred dominates, then there cannot be any other fruit. There can only be strifes. Kwa Kiswahili inasema nini? That part A, kuchukiana huondokesha fitina. So ukichukia mtu ni nini inakuwa inatokea? Ni fitina. Huyo mtu hata akisema nini, unaona tu ameongea nonsense, si ndio? Sababu ni nini iko kwa moyo? Ni nini imekuwa katika moyo wako? Ni chuki. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukia mtu unaweza kaa chini ya kupea lecture? Hapana. Anaongea nini sasa? Si ndio? Aha, English. But love covers all offenses. Love covers all offenses. Kama unapenda mtu, hata akifanya makosa unafunika, si ndio? Hata akifanya vibaya unafunika. Ndiposa in marriage we don't gain a lot of sympathy in marriage when we go speaking the nakedness of your partner. They don't change because you've voiced them outside. Hey, my husband anakuanga hivi. Hey, my wife is like this. Huyu mtu ukimuexpose si wakati anabadilika. Ukimuexpose ndiye ana gain handbrake mechanism. Hey, umenianika kwa ulimwengu, enda ukawaambie. I don't care, si ndio? Ana develop some resistance ya vile watu wanasema. Sababu akienda kila mahali anajua kila my secrets are known everywhere. So why should I change?
Bwana Yesu asifiwe. I can't change. So love covers. Sawa sawa. And that's why even God himself, he knew and even today knows that we have a lot of lackings. Na ndiposa maandiko inasema kama angetuhesabia makosa yetu, ni nani angesimama? Nani angesimama aseme, "Hey Mungu, mimi ni mkamilifu mbele yako. I am without blemish"? Hakuna, si ni kweli? But because he loves us, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Kwa nini tunapata everlasting life? It is just because God gave Jesus Christ. And the blood of Jesus Christ covered. Covered what? All our blemishes. It covered all our offenses. It covered all. Romans chapter 4 verse 7. Inasema nini? No, yes. How happy. Nipe version nyingine, King James. Blessed are they whose iniquities are forgiven. So blessed are whose iniquities are forgiven and whose sins are covered. So dhambi yako si imefunikiwa? Imefunikiwa na nini? Imefunikiwa na damu ya Yesu Kristo, si ndio? Dhambi yako si imesamehewa? Imesamehewa kwa nini? Kwa sababu umeomba usiku na mchana ukifunga. Umesamehewa kwa sababu Yesu Kristo alifa msalabani. Na alipokufa, then the wages of sin, which is death, was ilipatikana. Sawa sawa. Na kulipopatikana mshahara wa dhambi, basi dhambi yako ikasamehewa na dhambi yako ikasitiriwa. Bwana Yesu asifiwe. So that time now you can have a lot of open heart towards God. You can call God my father. He can call you my son, my daughter. Bwana Yesu asifiwe. So even in our marriages, we should only develop this heart, covering each other's lackings, each other's weaknesses. Become a strength to your partner. Sawa sawa. Usikue mtu wa kufanya nini? Wa kujiona wewe ndiye mzuri kuliko mwingine. Remember, Mungu anafanya kitu very simple in marriage. Where you are weak, your partner is strong. Where she is strong, you are weak. So your weakness and his weaknesses, when they are brought together, they make you muingiliane na mkuwe one. Sawa sawa. Mmoja anakuwa mguu wa mwingine, mwingine anakuwa mkono wa mwingine. Then the differences, the lackings becomes strength. And then that time you can live in marriage and very happy. Thank you very much. May God bless you.